Wa vipi mwanangu?
Shwari kama kawa.
Kama kawa.
Unakuaje?
Wewe sasa sikia mwanangu. Wewe mbona saizi kitaumu uonekani mwanangu, unazingua wewe, mimi madili yako kibao hivi. Wewe unashinda wapi mwanangu?
Mwanangu unajua nini? Mwenyewe naendelea kupambana kutafuta brand. Si unajua maisha yenyewe yako wapi haya?
Watafuta brand wakati juzi nasikia ulikuwa na Musa sijui afu Musa yule kishandu mwanangu anatembeza chuma kinoma mpaka mwenyewe namuogopa yule jamaa. Unajua?
Yaani mwanangu, mimi nikuhakikishie yule Musa. Yule Musa dereva wa mkoa.
Dereva mkoa wapi? Nyinyi mtakuja kuanguka mtufie tu hapa sio tule ubwabwa, si unajua tumemisi mambo ya sherehe nini?
Yule boda boda dereva wa mkoa mane.
Hakuna boda boda pale yale, hakuna kitu pale, yule boya tu mwanangu.
Sema nini mwanangu?
Yeah.
Tuachane na vifo na nini? Mimi namuulizia mwanangu Isaac mwanangu, simuoni mtaani.
Boya, unazingua mambo ya Isaac hapa ya nini? Unaita mambo ya Isaac ya nini? Tunaongea fresh tu unaniambia mambo ya Isaac. Isaac si atakuwa ameenda kulaliwa na mashangazi huko mwanangu, unazingua mwanangu.
Mimi nilikuwa namuuliza kwa uzuri tu, sio kwa mabaya.
Sasa wewe unamuulizia wa nini? Unamuulizia una shida na yeye ndio pididi ni mwanangu. Acha kuzingua mwanangu, yule mwanaume mwenzio afu ana harakati nyingi, acha kuzingua wewe. Kwa kama shori.
Yaani mwanangu unanifananisha mimi na Pididi?
Unazidi unanipandisha hasira ujue yule mwamba alinichukulia demu wangu unajua afu sasa unamuongelea. Wa sitaki mambo ya Isaac hapa, sitaki mambo ya Isaac, umesikia? Wewe kama vipi, wewe kama wewe shori mwanangu yabaki mwenyewe. Leo mambo ya kipimbi mwanangu nikaushie, umesikia wewe? Wewe boya tu naye.
Kimpigia simu hapatikani, meseji hazijibiwi, na alikuwa na mazoea labda anataka tukutane kila muda.
Ni apatikane kwako tu au kwa wote?
My dear, mimi hata sielewi.
Jamani, wende tatizo ni la kwa wote. Naweza kaa sio kwamba anapatikani kwangu kwa sababu anafanyia makusudi, hapana. Naweza kaa sehemu aliko ni mtandao.
Makusudi? Makusudi siku zote hizo?
Hapana, ni mtandao. Haina haja ya kuchoka sana au kumkatia tamaa.
Unajua mpaka sielewi. Unajua sielewi?
Hapana, atarudi tu shoga yangu, hata usijali. Kwani ni kitambo?
Ni muda, nahisi kama miezi imepita hivi. Wao ananichezea kama mchezo.
Hapana. Hapana. Jaribu kuulizia hata kwa rafiki zake ujue anasemaje. Naweza kasema aliko ni mtandao, sio kwamba nakufanyia makusudi. Hapana shoga yangu.
Sasa nafanyaje? Ila ndio hivyo. Yaani kama ananifanyia mchezo au nini ananikosea sana ila hajui tu.
Na mimi ninachoamini sio mchezo shoga yangu. Usihuzunike kiivo shoga yangu. Atarudi, yule ni wako tu, hata usijali.
Basi nakwambia shoga yangu. Huyo bwana kumbe si sijui anamtaka huyo bwana mwenyewe alipotea.
Tena?
Kumbe tulizipiga. Unajua tulipigana?
Hapo huyo bwana akiwa wapi?
Mimi sijui. Mimi nashangaa tu huyo mtu, yaani tulikuwa tunatembea tu fresh kaanza. Kwa hiyo mwenyewe ulikuwa hujui kama sijui anatoka sijui na bwana wangu. Nikamwambia bwana wako gani? Sikanitongoza mwenyewe. Hamna. Sijui nini. Wewe nakwambia mimi kitu kwa kimekaa hapa, nakwambia tulizipiga.
Ukifuatilia mkubwa alikuwa nani kati ya yeye?
Mimi sijui. Mimi nashajua ananifuata, alikuwa ananipenda na kila kitu nilichokuwa nataka kwa ananipa. Sasa mimi nifanyeje?
Huwa unakutana naye tena yule dada sasa?
Sijui hata kuonana naye.
Au ndo alienda na huyo, ila hamna.
Labda yuko kwake, mimi najuaje?
Mama usijiwekee negative tu.
Unakoelekea? Itabidi tu ni nani? Nimfuate tu nimwambie.
Hamna, unakuwa tu kama uko unampenda tu umemwona wapi? Unakuwa tu Misi nini umemwona wapi? Basi uone jibu atakayokupatia.
Tulikuwa marafiki hivyo.
Samahani kwa kukupotezea muda wako.
Bila samani kakangu.
Nilikuwa ninawaulizia vijana fulani hivi wawili. Kijana mmoja ana virasta na mwingine ana vinywele virefu ila ni vichafuchafu. Walikuwa wanaishi katika nyumba hii. Lakini sasa nilipokuja leo sijafanikiwa kuwakuta. Sijui unaweza ukaniambia wapo wapi?
Walikuwa wanakaa katika nyumba hii?
Ndio.
Aha, wale vijana wawili walihama muda mrefu sana.
Walihama?
Ndio.
Unaweza ukanisaidia, naweza nikawaona wapi?
Kwa sasa hapana, siwezi kujua alikohamia. Kwani uko na shida nao?
Nina shida nao muhimu sana dadangu. Kwa hiyo kama ungekuwa unapafahamu walipohamia ilikuwa ni vizuri sana.
Hapana, kupafahamu sio rahisi. Mimi sipajui. Kwani wewe unawajua na wenyewe wanakujua?
Mimi ni mgeni, nilielekezwa tu kwao.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni huyo hapa unayemuona huyo.
Ehe, kimekuleta nini hapa labda? Hey. We vipi? Sinakuuliza wewe.
Sijaja kwa shari.
Nakuuliza umekifuata nini hapa tena? Umenivuruga huko kote, sasa umeamua unifuate nyumbani kwangu, si ndio?
Sijaja kwa shari.
Unamwambia nani hujaja kwa shari? Nimekuuliza umekuja kufuata nini hapa?
Ndio, najua kama unanichukia, shida yangu ni moja tu.
Shida gani hiyo labda?
Naomba kujua kama Isaac yuko hapa au la.
Umenikela, umenikela. Umeona sasa uje tena umalizie kunikela vizuri, si ndio? Nakuchukia mwanamke wewe. Na huyo Isaac namuulizia hapa hayupo, na sitaki kuona mahali hapa. Sitaki kuona hapa kwangu. Haya, ondoka. Toka. Toka haya. Watu wengine mwana kuharibiana mudi tu hapa saizi asubuhi yote hii.